Profesa Mwatela anaachishwa kazi kwa sababu ya kukaa kidete kupambana na kupigana na mambo ya ufisadi pale Technical University of Mombasa. Profesa Mwatela ameshurutishwa na wakubwa kupeana tenders kwa watu fulani na hakufanya. Na hapo ndipo safari yake ya kuachishwa kazi pale TUM ikaanza. Na tunataka tuambie serikali ya Jubilee kupitia kwa Wizara ya Elimu, waziri abatilishe uamuzi ule wa kumwachisha kazi Profesa Mwatela, au sio tutamwaga mtama hadharani. Tutataja majina, nani alimshurutisha Profesa Mwatela, ni tenda gani alikuwa anashurutishwa apeane, ni nani alikuwa anampatie tenda hii. Ndio maana masaibu yake yakaanza. We are willing to go to Safaricom through court orders to get telephone conversations between Professor and other people influential in this government, in the Jubilee government, so that people can know that Professor is just but a victim. Na pia at the expire of 1 week, tutaanza na hapa Kilifi. The people of Kilifi won't sit back. We will picket, we will demonstrate to make sure that justice is done. Na sisi hatuko hapa tu ati we are trying to shield Professor kwa sababu anatoka Kilifi. We are for justice. Mwizi ni mwizi. Mimi ukiiba na ni kijana wa Kilifi nitakuita mwizi. Lakini nikiona kabisa unahujumiwa kwa sababu mtu fulani alikosa tenda, I will defend you. And that's what we are doing as leaders from Kilifi. That's exactly what we are doing.